Naam, karibu mtazamaji, nikikusihi uandamane nasi kuanzia sasa hadi tamati, na tunafungua darubini na taarifa kuhusiana na walioteuliwa katika baraza la mawaziri. Na Rais William Ruto amempendekeza aliyekuwa waziri wa ulinzi Aden Duale kuwa waziri mteule wa mazingira na masuala ya misitu na mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye taarifa iliyosomwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuhusu watu 11 waliopendekezwa kuwa mawaziri wateule, kwa mujibu wa tangazo la Rais, Soipan Tuya ambaye alikuwa amependekezwa kuwa waziri wa mazingira sasa anabadilishana wizara na Aden Duale.
Ministry of Interior National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Health, Dr. Deborah Mulongo Baraza. Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, Alice Wahome. Ministry of Education, Julius Migos Ogamba. Ministry of Defense, Aden Barre Duale.
Hii ni orodha ya waliopendekezwa kuwa mawaziri ambayo ilitangazwa na Rais William Ruto mnamo Ijumaa. Mawaziri sita wa zamani wakipendekezwa kwenye nyadhifa walizoshikilia kwenye baraza la mawaziri lililovunjwa, wakiwemo Kithure Kindiki kuwa waziri wa usalama wa kitaifa, Aden Barre Duale akiwa waziri wa ulinzi na Soipan Tuya kuwa waziri wa mazingira, misitu na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwenye tukio la hivi punde, Rais William Ruto kwenye taarifa yake kwenye bunge la kitaifa amebadilisha nyadhifa za Duale na Tuya.
Honorable Rosalinda Soipan Tuya, EGH, Cabinet Secretary, Minister of Defense. Honorable Aden Barre Duale, EGH, Cabinet Secretary, Minister of Environment, Climate Change and Forestry.
Tangazo ambalo lilimchagiza kiranja wa wachache kwenye bunge la kitaifa Junet Mohamed kupinga uhalali wa orodha hiyo.
Mr. Speaker, they normally say in Parliament, what you communicate is what is communicated and that is what is final. But I'm not sure whether this list is the same one, Mr. Speaker. We cannot change your records in Parliament, but we are really in doubt whether this is the real one.
Hata hivyo, Duale alithibitisha kuhamishiwa wizara mpya katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii ambapo alimshukuru rais kwa kumpa jukumu jipya. Majina hayo sasa yatawasilishwa kwenye kamati ya uteuzi inayoongozwa na Spika Wetangula, ambapo kamati hiyo ina muda wa siku 28 kuandaa ripoti yake kuhusu ufaafu wa kila aliyependekezwa. Wabunge wanataka kuwe na usaili wa kina wa wale waliopendekezwa kushikilia nafasi hizo muhimu serikalini.
We know what people told us in that vetting, and we know there are people who have come back.
Order.
If your records of net worth is not colluding or is not balancing, Mr. Speaker, just know we will throw you out of the window, not even the door.
While the bar must be raised high for anyone appointed to cabinet, Mr. Speaker, or any other public position, we do not also expect that we are going, or His Excellency the President is going to appoint angels into cabinet.
What the people believe, whether they are right or wrong, is important. People act from their belief.
Rais William Ruto anatarajiwa kupendekeza majina yaliyosalia ya mawaziri hivi karibuni. John Jacob Kuria, Darubini.